Tumia Bima Pap kwa kupiga *150*51# au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa.
Kwa jinsi mlivyoshiriki katika tukio kubwa kule Hanang. Na pia nitumie nafasi hii kushukuru Katibu Mkuu na timu yako ya management jinsi mlivyounganisha volunteer wetu katika tukio kubwa la kihistoria la maafa kule Katesh. Kwa kweli mnastahili pongezi. Hongereni sana sana sana. Na hapa ninayo habari maalum. Nafikiri baadaye mtasomewa. Na ningependa pia, kwa sababu na watu wa media pia walifahamu, tuna pongezi maalum za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuja kwenu viongozi, volunteer na wanachama wa Red Cross kwa jinsi mlivyojitoa katika tukio la Manyara. Mheshimiwa Rais, na dokumenti yake iko hapa ambayo inasema yahusu kutambua mchango wa Tanzania Red Cross Society katika kushughulikia maafa ya mafuriko yaliyotokea wilayani Hanang. Hii barua ni ya moto kama unavyoiangalia. Siwezi kusoma kila kilichoandikwa. Lakini rais wetu Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan na kiongozi wetu mkuu wa nchi ambaye kwa mujibu wa katiba yetu ni mlezi, anatambua na kuthamini kazi yenu volunteer nchi nzima mlivyojitokeza. Jipigeni makofi. Kwa hiyo pongezi hizi sio zangu. Barua hii imekuja, imekuwa addressed kwa katibu mkuu, nayo hapa. Sasa nisingesema hili ningekuwa sijawatendea haki. Na hii inadhihirisha jinsi mnavyofanya kazi ya kujitolea na jinsi mnavyoishi kanuni zile saba za Red Cross, ikiongozwa na kanuni kuu ya ubinadamu na kujitolea. Mungu awabariki viongozi, watendaji na volunteer wote, muendelee kufanya kazi hii kubwa kwenye taifa letu. Lakini nilisema tulipokuwa Katesh, mimi pamoja na balozi wa Uturuki, watu wengi wamenitumia ujumbe na nitumie nafasi hii kuwashukuru nyinyi wajumbe wa NEC kwa kuidhinisha na kuwa sehemu ya kujenga nyumba za wahanga pale Katesh. Katika nyumba 101, ninyi wajumbe wa NEC kwa ridhaa yenu Red Cross inajenga nyumba 35. Hili si jambo dogo. Hili si jambo dogo, ni jambo kubwa la kibinadamu. Lakini naamini katibu mkuu, tutaendelea kutafuta rasilimali zingine, ikiwezekana tuweze kwenda zaidi ya hapo. Cross ina utaratibu wa kuandaa siku maalum inaitwa Red Cross Day, na mwaka huu tutaifanyia mkoani Dodoma. Tutategemea viongozi wakubwa waweze kujumuika nasi. Sasa nitumie nafasi hii kuwakaribisha viongozi, wanachama, watendaji, volunteer, wapenzi wa ubinadamu duniani kujumuika nasi. Kwa kawaida tunaazimisha tarehe 8, lakini tutaadhimisha rasmi kilele itakuwa tarehe 11 mwezi wa 5. Na kabla ya siku hiyo tutakuwa na shughuli mbalimbali. Tutakuwa na shughuli za kujitolea damu kwa lengo la kuokoa maisha ya watu wengi ambao wanapotezewa, wanapungukiwa na damu kwenye ajali, kwenye kujifungua na kadhalika. Red Cross inaamua sasa wiki hiyo kuitenga maalum kuhamasisha Watanzania ili kuhakikisha kwamba tunapunguza gap au upungufu wa damu nchini. Lakini pili, tutakuwa na kazi nyingine ya pili ya upandaji miti. Ninyi mnafahamu mabadiliko ya hali ya hewa duniani yamekuwa na athari kubwa kwenye taifa letu na kwenye dunia yetu. Mojawapo ni hizi mvua nyingi. Kwa hiyo Red Cross inaungana na serikali katika kuhamasisha upandaji miti kwenye taifa letu. Kwa wiki nzima hiyo tutakuwa tunapanda miti. Tunawaomba nyote kwa maana ya wananchi, tumie nafasi hii kuwaalika wananchi wa Tanzania kujitokeza katika mambo hayo makubwa mawili, ikiwa ni pamoja na kujitolea damu pamoja na kupanda miti, hatimaye na kilele chenyewe tarehe 11 mwezi wa 5.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo, upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.